What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen, na leo nimewaletea recipe nzuri sana. Hizi snacks unaweza ukatumia saa 10 ama breakfast, vyote vile utakavyoamua. Kama unavyoona hapo, nina unga wa dengu robo kilo ama gramu 250, nina manjano kijiko kimoja cha chai, chumvi kijiko kimoja cha chai, na chumvi unaweza ukapima ukaangalia kiasi gani ambacho utataka wewe mwenyewe, na utaviweka vyote kwa pamoja. Alafu nitaweka na baking powder kijiko kimoja cha chai ama nusu kijiko cha chakula. Umeona, natumia baking powder so baking soda, okay? Baada ya kuweka vizuri, utachanganya vitu vyako vyote vikavu na hakikisha umevichanganya vizuri. Utaweka sasa maji, nimetumia maji ya baridi tu nusu kikombe, na hakikisha unaweka kidogo kidogo ili usije ukazidisha kipimo ambacho nimekuambia. Utakanda kama hivyo kidogo tu, yani usikande sana mpaka ukaua ile nguvu ya baking powder. Unakuwa unakanda tu kiasi, alafu unaongeza maji, yani unachanganya changanya ili vyote viweze kukaa sehemu moja yani, na isiwe na madonge. Kama unavyoona hapo, mchanganyiko wetu uko tayari. Hakikisha unakuwa kama hivyo, usiwe umejaza maji sana wala usiwe mgumu sana. Hakikisha unakuwa kama hivi. Na ukiwa tayari kama hivyo, utachukua mwiko ama kijiko kuhakikisha kama hakuna madonge madonge, yani unakuwa unachanganya hivyo kiasi. Umeona hakuna madonge. Nitachukua piping bag. Hizi tambi hatutumii kifaa chochote kwenye kutengeneza, kwa hiyo utatumia piping bag pamoja na nozzle. Nimetumia nozzle mbili, hii ambayo ina vimenomeno pamoja na hii ambayo iko plain, yani duara tu. Kama hujui namna kupata hizi piping bag pamoja na hii nozzle, comment hapo chini nitakuelekeza kama uko Arusha. Kama unavyoona hapo sasa nitakata vizuri na kutoa iko kifuko cha hapo mbele ili hiyo nozzle iweze kutokeza kwa hapo mbele. Baada ya kuwa tayari vizuri kama hivyo, nitaweka sasa mchanganyiko wangu huko ndani. Nitagawanisha nusu kwa nusu, yani nusu nitaweka kwenye hii nozzle ambayo iko plain, yani haina vimenomeno, na nusu nyingine nitaweka kwenye hii nozzle ambayo ina vimenomeno. Natumai mnanielewa. Nitaanza sasa kuipitisha vizuri taratibu kama hivyo. Na hapa unatakiwa uwe tena na piping bag nyingine ili kuivalisha kwa hapo juu, maana hivi vimfuko ni vilaini kiasi. Kwa hiyo ingetakiwa vizuri uwe na kimfuko kingine ili unavalishia hapo, inakuwa yani haitopasuka mapema. Natumai mnanielewa, nitaonyesha hapo mbele. Baada ya kuweka vyote viwili, weka mafuta yako jikoni. Kama unavyoona hapo, mafuta yangu yako jikoni yamepata moto tu vizuri, lakini yasipate moto sana. Utaanza sasa kupiping hapo kwenye mafuta, na hapo utatumia force kidogo kwa sababu ni nzito, yani ina ugumu ugumu fulani. Kama unavyoona hapo inaanza kuvimba mfuko, kwa hiyo nitavalisha tena mfuko mwingine juu ili isije ikapasuka. Utageuza ikishaanza kuwa golden brown kiasi.
Baada ya kugeuza hivyo, utaacha tena ijipike mpaka itakapokuwa golden brown ambayo utaipenda mwenyewe. Na kama unavyoona hapo, nitatoa sasa, iko tayari. Utafanya hivyo hivyo mpaka utakapomaliza zote. Umeona, ikishakuwa golden brown hivyo utatoa, na unaweza ukatoa zikawa ziko kama zina ulaini laini, lakini hamna shida, zikikaa tu muda kidogo zinakaza. Baada ya kutoa zile za kawaida, nitaweka sehemu ambayo inakuwa kama ina mistari mistari. Umeona, utakuwa unabinya hivyo tu kiasi mpaka utakapomaliza. Na hakikisha usijaze sana, maana zitafungana na hautoweza kugeuza vizuri. Baada ya kugeuza geuza hivyo, zikishakuwa golden brown vizuri hivyo, utatoa na ziko tayari kwa kuweka pembeni. Nimewambia ukitoa unaweza ukagusa ukashangaa ziko laini, lakini ukiziacha ziendelee zinakaza vizuri. Kama unavyoona hapo tayari zishapoa vizuri. Nitaanza sasa kuzivunja vunja ili ziweze kuwa ndogo ndogo, zisiwe nene sana, yani zisiwe ndefu, maana hapo ziko ndefu ndefu. Na kama unavyoona hapo tambi zetu ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii mpaka hapa tulipofikia. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia, usiache kusubscribe na kubofya kengele. Nawapenda sana na nawatakia siku njema. Bye bye.